Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bwana, hii ni Mbengo TV, eneo tuko moja kwa moja Madale kwa Simba ama Diamond Platnumz. Nadhani kila mmoja anatambua kwamba siku ya leo ni 40 ya mtoto wake anayekwenda kwa jina la Nasibu, alizaa na mwanamke wa Kikenya ambaye anakwenda kwa jina la Tanasha Donna. By the way, pia tuko na mshikaji hapa anakwenda kwa jina la Diamondyanga. Huyu ni shabiki nambari 1 kabisa wa Diamond Platnumz, na leo hii na yeye amekuja hapa moja kwa moja kwa ajili tu ya kuja kuungana na hawa wanafamilia. Inakuwaje?
Poa poa bro, kama kawaida.
Kama kawa. Imekuwaje mwanangu mfunga safari kutoka Vingunguti kama unavyotuambia mpaka kuja hapa moja kwa moja?
Mi nimeona nisikae nyumbani tupweke, nikakaa nimetulia, bora nije nitoe support tusherehekee kwa pamoja, kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu namkubali, na leo ni 40 ya mwanae, kwa hiyo mtoto wake yeye ni sasa na mtoto wangu mimi, kwa hiyo nimekuja kushangilia pamoja nao.
Kitu ambacho unahisi labda ni cha umuhimu zaidi kwa upande wako mpaka ukaamua kuja hapa ni kitu gani?
Kumuona Diamond Platnumz, kumpa hongera.
Washikaji wanazidi kuongea nayo, maana naona unajipendekeza sana kama watu wanavyosema wengi, lakini wewe uko hapa.
Mimi kweli wapo wengi sana wananitukana, wengine wananidharau. Kwa hiyo mimi moyo wangu ushapenda, moyo wangu ushakubali. Kwa hiyo mimi hamna mtu yoyote anaweza akanitukana mimi akanitolea maneno machafu, mimi nikaacha mimi kumsupport Diamond Platnumz. Mimi nitazidi kumsupport mpaka dakika 90.
Aha, lakini pia una mwaliko mpaka umefika hapa.
Hapana, sijapewa mwaliko wowote.
Sasa kwa nini umekuja bila mwaliko wakati cheki kwenye peji yake anasema kwamba anahitaji watu wenye mialiko tu ndo afike huko?
Sisi wengine ni watu ambao tupo sehemu za chini sana. Kwa hiyo na sisi wengine ni kama mashabiki. Kwa hiyo mpaka ile tuje tuonekane tupewe mwaliko inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo mimi kama mimi nimeona ujumbe kama ule nikaona fresh, ngoja mimi nijitokeze, hata kama nikikaa nje nitakuwa nimeshangilia vile vile.
Umekuja saa ngapi huko?
Nimekuja toka saa 1.
Asubuhi.
Yeah.
Na mpaka saa hizi uko nje.
Yeah.
Saa 9 hii.
Ndio.
Hauoni kama labda unajichoresha? Ni vyema tu ungeenda kufanya kazi zako za kila siku.
Mimi sioni najichoresha, lakini mimi naona tu poa tu safi.
Kwa nini umeamua kuweka maisha yako asilimia kubwa sana kwa Diamond?
Kwa sababu Diamond ni mtu namkubali, alafu mzuka wake tayari umeshanivaa. Kwa hiyo hata mimi kila siku nikilala nikiamka naota tu sanamu la Diamond, naota sanamu la Diamond. Kwa hiyo mimi nitazidi kuihamasisha serikali ili iweze kumtengenezea Diamond sanamu, ili na mimi nafsi yangu itulie na ndoto zangu za kuhitaji sanamu ziweze kunitoka ndani ya nafsi yangu.
Kwani sanamu lina faida gani?
Sanamu la faida kubwa, kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu amefanya vitu vikubwa sana katika nchi, ametangaza Afrika nzima, inajulikana Afrika nzima Diamond Platnumz ni mtu wa aina gani, ni mtu amefanya kitu gani. Kwa hiyo anastahili pongezi kubwa kwa kile alichokifanya. Kama tuzo kashachukua nyingi, kwa hiyo lakini tukimfanyia kitu cha sanamu, nahisi na yeye atazidi kupambana juu na atapambana zaidi ili kuzidi kufikisha mziki wetu mbali. Kwa hiyo mimi ningeomba serikali waweze kumtengenezea Diamond Platnumz sanamu, na kwa yoyote yule viongozi yoyote atakayehitaji kura yangu mimi atengeneze sanamu la Diamond Platnumz, kwa sababu sio poa, sio poa kabisa, ni sio poa kumwekea marehemu maua ikiwa unajua hawezi kuyanusa wala kuyashika. Yeah.
Kwa hiyo wewe unachokipigania zaidi ni Diamond kutengenezewa sanamu. Ukiambiwa uchague sehemu ambayo unahisi itakuwa sahihi kuwekewa sanamu, utachagua sehemu gani kwa jiji la Dar es Salaam?
Maeneo ya mjini Posta, kwa sababu ni mandhari ambayo inaonekana kwa ajili ya utalii, yani hata ikiwa imekaa pale ni sehemu yenye heshima.
Kwa nini umechagua Posta?
Kwa yani pendekezo langu kubwa ni maeneo kama hayo.
Haujawahi kutumia muda wako hata siku moja kumzungumzia Diamond Platnumz? Labda wewe una ukaribu na Hamisa kama ilivyokuwepo kwa wake zake wengineo, wanawake zake au wazazi wenzake wengineo ambao alishia kupita nao. Ni kwa nini hujawahi kuhangaika wakati tukicheki unalia sana Diamond hawezi kuongea na Alikiba?
Emrudia.
Nasema hivi, mara nyingi sana umekuwa ukionekana ukisema kwamba unataka amani kati ya Diamond na Alikiba. Lakini tukicheki kwa upande wa pili Diamond na mwanamke wake ambaye amezaa naye Hamisa Mobetto hakuna story, na ndio maana hata 40 ya mtoto wa Diamond na Hamisa Mobetto Diamond hakutokea, alienda kuwakilisha baba yake. Kwa nini hujai kutumia muda wako kujaribu labda hata kuwafanya Diamond na Hamisa wawe karibu, lakini unaumiza sana kichwa kwa ajili ya kumsogeza Alikiba na Diamond kuwa pamoja?
Mimi ninavyomkubali Diamond Platnumz, mimi huwa sana napenda vitu vyake viende sawa. Kwa hiyo yani mwanamke au mtu yoyote anapomsaliti Diamond, mimi kwangu namuona kama adui. Ndio maana anapobadilisha wanawake na mimi huwa nabadilisha vile vile. Yani napenda kumuona Diamond ana amani, anakaa na amani. Kwa hiyo yani kama Hamisa kwangu mimi namuona kama adui.
Sure.
Yeah.
Yaani kwa upande wa kwanza kabisa, kwa kuweka sawa watazamaji wa Mbengo TV, watazamaji wa Maximum TV, jamaa anasema kwamba yeyote atakayekuwa na beef na Diamond kwake anamuona kama adui, na ndio maana mara nyingi sana Diamond akibadilisha mwanamke na yeye anabadilisha. Turudi hapo, sababu inayosababisha paka ukiona Diamond kabadilisha mwanamke na anabadilisha ni ipi?
Kwa sababu Diamond kile kitu ambacho anaachana nacho mimi nakiona kwake kibaya, kwa sababu vile vyote Diamond anavyovifanya mimi kwangu naviona vizuri. Kwa hiyo hata kile anavyoacha wanawake namuona yule mwanamke kweli kwake alikuwa ni mtu mbaya, mbovu. Kwa hiyo na mimi namsupport vile vile anavyofanya yeye, kwa sababu na mzuka wake.
Kwa hiyo ukiona mwanamke wako unamwacha kwa sababu Diamond umesikia mwacha mwanamke wake.
Ya, nishaacha, nishakuwa na Zari nimemwacha, nishakuwa na nani nimemwacha, kwa sababu na mimi na Tanasha yangu nimetulia naye.
Wewe ushakuwa na mwanamke anaitwa Zari?
Ya, nishakuwa naye.
Ulikuwa naye kipindi hicho na Diamond anaye Zari au?
Ya.
Ilikuwa kwa sababu ulikuwa na mwanamke anaitwa Zari kwa sababu tu Diamond ana mwanamke pia anaitwa Zari?
Ya, nilifanya hivyo kwa nilimchagua mwanamke anayefanana na Zari ili na mimi niridhishe moyo wangu. So anachokifanya Diamond na mimi nakiiga vile vile yani.
Mbona sasa hujamzalisha mwanamke kwa sababu Diamond kamzalisha Zari watoto wawili? Mbona hujamuiga kwenye kuzalisha?
Yule mwanamke alikuwa hana nguvu zile za kutupatisha mtoto.
Tatizo labda sio wewe, nguvu za kiume hauna.
Hapana, yeye mwenyewe kwa upande wa nyumbani kwao.
Lakini kwa upande wako unatamani kumuona Hamisa Mobetto na Diamond wanaongea?
Kama kuongea, kusalimiana, mimi natamani sana kwa sababu mimi napenda amani. Mimi sitaki watu wapishane barabarani, huyu ameangalia kushoto, mwingine kaangalia kulia. Mimi napenda amani, wasalimiane kwa sababu hakuna anayejua kesho. Yeah.
Watanzania wanasema unajipendekeza sana kwenye familia ya WCB kwa sababu ya kusema kwamba oh, Diamond bila namuota sana, lakini pia pesa zake alizonipa nimebandikiza ukutani. Tukirudi huku unasema kwamba ni kakupa pesa, sijui unazifanya fanya vitu gani, yani hakuna cha maana unachokifanya. Ni kwa sababu gani unajiweka sana kwenye familia?
Kwa sababu ni mtu unayemkubali. Unajua mapenzi ya mtu unayemkubali lazima utakuwa nayo karibu. Yaani sio kwamba najiweka karibu kwa vile ana pesa na nini, hapana. Ila mimi lengo langu likishatimia la Diamond kutengenezewa sanamu, kama watataka nitulie nitatulia, lakini mimi napigania Diamond atengenezewe sanamu. Yeah.
Lakini kwa upande wako unavyofanya hivyo unahisi uko sahihi?
Yeah, mimi naona niko sahihi.
Kwa nini sasa Tanzania wanakutukana?
Wananitukana kwa sababu unajua Tanzania hawana akili ya kufikiria hapo mbele, wana akili ya kutazama hapa kwa hapa. Kwa hiyo mimi matusi yote yanaonitukana, maneno machafu wananitolea, mimi kwangu nayapokea na nacheka kwa tabasamu. Kwa hiyo si mind kabisa wala nini.
Familia yako labda wakicheki yale matusi unaotukanwa na nini, hawakwambie mbwache huo ujinga labda na nini?
Wengi wananishauri, wananiambia achana na hiyo mambo, mpaka washikaji zangu wananiambia wewe nini, one time wewe sijui ni shoga sijui nini, nikamwambia fresh, watakavyoniona mimi poa tu, yani poa tu.
Mpaka sasa hivi hapa pesa bado ziko ukutani ambazo ulikuwa umezibandikiza au umeshazitoa umeendelea kuzifanyia matumizi?
Bado zipo kutani.
Umesha kutoa hata shilingi ngapi labda kwa mada leo sina kitu, ngoja nitoe hata shilingi kadhaa kwa ajili ya matumizi?
Ya, kuna siku kweli nilikaa nikawa sina hela kabisa ya kula, ila nikazitazama zile pesa nikasema da, Diamond wacha nitoe kidogo tu nile, kwa japokuwa nilisha hapa sitoka niziguse nini nikuwe na kuona, lakini kidogo tu mimi nikatoa pale nikapata chakula, afu chenchi ile baki narudishia pale.
Familia inakujua hii au unajileta tu kwa kujiweka weka?
Nahisi hainijui, hainifahamu, lakini mimi ni kama shabiki.
Aha.
Yeah.
Tuzungumzie mara mwisho ulipewa pesa, lakini cha pili uliambiwa utapewa ajira. Ukaachiwa pia na namba. Tuambie kipi kinachoendelea?
Kuhusu zile namba mpaka sasa hivi nilivyo hapa sikupigiwa simu. Nimeshaenda Wasafi pale TV kama mara tatu. Kila nikienda naambiwa Diamond hayupo. Kila nikienda naambiwa amesafiri kaenda Kameruni. Nikirudi tena naambiwa ametoka. Kwa hiyo nakuwa nazungushwa zungushwa, sijapata kabisa nafasi ya kukutana naye ili aweze kunipa ajira aliyotaka kunipa.
Mimi nakumbuka namba wewe ndio ulipewa ili upige. Ulipiga au?
Hapana, walichukua ya kwangu.
Ah, walichukua kwako.
Yeah.
Unahisi labda amekuzingua, amekudanganya, labda ilikuwa maneno tu.
Mi kama walinizingua, lakini naona kabisa Diamond hawezi kufanya kitu cha uongo, hawezi kufanya kitu kama mimi mwenyewe nilishajipa moyo toka miaka 10 iliyopita nitakutana na Diamond na nimekutana naye, basi na mimi najipa moyo hivi hivi, najua ipo siku tu nitakaa nitasikia simu yangu inaita Diamond Platnumz. Yeah.
Unapenda mahusiano ya Diamond na Tanasha?
Napenda sana tena, napenda waoe ili kwa sababu na mimi mapenzi yangu niweze kutulia nayo, kwa sababu Diamond anapobadilisha wanawake na mimi nabadilisha, akibadilisha tena Tanasha na mimi nitabadilisha. Kwa hiyo atakuwa ananitengenezea na mimi maisha yangu yanakuwa hatarini sana, kwa sababu naweza nikapata hata matatizo, nitapata magonjwa, naweza nikafa. Kwa nini? Mimi naomba tu amuoe, yani mimi nafurahia mapenzi yao, naomba muoe tu.
Wewe ushakuwa na wanawake wangapi mpaka sasa hizi hapa?
Nishakuwa na wanne.
Na Diamond kwa sababu wanne ambao unawajua ametoka nao na wewe unaye wanne.
Yeah.
Hauoni kama ni hatari?
Ndo na mimi naomba Diamond yao kwa sababu mimi na mzuka wake. Ule mzuka wake mimi ndo unanipeleka peleka yani. Yeah.
Ukipewa nafasi ya kufanya chochote kwa mtoto wa Diamond utafanya nini?
Nitamkumbatia, nitambeba yani nipate baraka, nimpe baraka zangu na yeye nipate baraka zake pia.
Kwa watu wanaosema wewe unatafuta kiki na ndio maana unafanya yote, unawaambiaje sasa hivi?
Hawa, yani nataka niwaambie kwamba mimi sitafuti kiki wala sifanyi hivi kwa ajili ya kiki. Yani mimi nafanya hivi kwa mapenzi, na ni mapenzi ambayo nimetumwa na Mwenyezi Mungu. Diamond Platnumz kafanya mambo makubwa ili aweze kutengenezewa sanamu. Yani ujumbe wangu mkubwa ni kuihamasisha serikali iweze kumtengenezea Diamond Platnumz sanamu.